The county, together with the national government enforcement officers, will begin an exercise to nab unscrupulous traders in the alcohol business. Speaking during Mashujaa Day celebrations in the county, Governor Muthomi Njuki said that some bar owners have been flouting regulations, with some admitting under the age in the bars.
As the country celebrated its ninth Mashujaa Day since the promulgation of the 2010 Constitution, all the attention was in Western Kenya, Kakamega County, as the president led the nation in celebrating its heroes. However, similar celebrations went on in the other counties. In Tharaka Nithi County, Governor Muthomi Njuki stepped up his efforts to regulate the sale of liquor in the county by introducing stringent measures to be met before bar operators are licensed to operate.
Pombe katika Tharaka Nithi County iuzwe na zile baa ziko license. Wale wengine wanajiita brewers. Lazima ukuwe na barua ya Kenya Bureau of Standards. Lakini lazima ukuwe na barua ya KRA. Lazima ukuwe na barua ya county, very important. Kwa hivyo hata ukiwa na barua unasema uko na barua ya KRA, KRA wanataka pesa. Lakini hauna Kenya Bureau of Standards. Sisi kama county, kama una Kenya Bureau of Standards huwezi patia barua. Hata ukienda kotini gani, bora una license yetu, tutasikizwa na jaji atarudi akwambia lipa license. Na sisi ili tukupatie license, tunataka kuona ile pombe unatengeneza kama inaua watu wetu ama inawasaidia, kama kuna pombe usaidia.
Speaking at Kairuni Stadium in Maara Sub-County, Governor Muthomi Njuki said there has been an influx of bars in the county, some which are even admitting people below the age of 18, thus flouting county regulation.
Sheria inasema hakuna kuvuta sigara kwa baa. Kama unavuta unavuta nje. Kwa hivyo kama baa yako haina note ya no smoking sign, hakuna license utapata. Tukipata kuna smoke ya sigara kwa hiyo restaurant, wewe uko hapo unakunywa chai, unavuta sigara, mama wa game na kwa hapo anavuta sigara yako kwa sababu inapita kwake. Wewe ni nani? Sigara ikunywe nje kwa sababu ni mali yako ama kwa nyumba yako, kwa restaurant kunywa chai peke yake.
In the neighboring Embu County, County Commissioner Esther Maina decried mushrooming of bars in residential areas as well as near schools.
Wacha tupunguze idadi ya bars ambazo tunajenga katika kaunti hii, na pia tusiweke baa karibu na shule na baa katika residential area. Najua tuko na sheria ya kaunti, lakini sheria ya nchi hairuhusu baa iwe karibu na shule ama residential area. So kama uko na leseni na uko karibu na shule ama uko karibu na residential area, utafunga.
Maina said the government will close down all bars causing disturbance in residential areas and those near learning facilities, urging the county government to do proper vetting before issuing the licenses. Jeff Kirui, KTN News.
And in addition,